Ni siku ya kesho, yani Mei Mosi, watu wote tutakuwepo hapo Uhasibu. Nimepata bahati ya kukutana na mtumishi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Ni nini ambacho tunakitegemea katika usiku wa Tenzi za Rohoni?
Maandiko yanasema waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, na tunaamini kabisa kwamba usiku wa Tenzi za Rohoni tutajazwa, tutafunikwa na Roho Mtakatifu atakuwa mgeni rasmi siku hiyo. Sitaki kuwashawishi, lakini niwaambie ukweli kwamba tuje usiku wa Tenzi za Rohoni kwa sababu tutamuona Mungu akishuka kweli kweli akituhudumia. Wanafunzi tusikose kwa sababu Mungu ndio wa kwanza. Amina.
Ni tenzi gani unatamani sana ihudumie watu siku ya kesho?
Aise, ni nyingi, lakini napenda kwanza tuanze na lango kwa sababu yupo Yesu. Liko lango moja wazi. Hiyo tenzi naipenda sana.
Asante. Wewe ni nani na majina yako katika maeneo haya ya TIA?
Mimi ni mwadhiri, ni mwalimu. Yes, kwa majina naitwa Anthony John Bosco.
Okay.
Yes.
Anton John Bosco anasema kwamba yani kesho atatamani sana ile lango ipigwe ile. Kuna mtu mmoja alisema kwamba hata hii lango leo kashangaa ikapigwa 7. Si ndio wanaelewa vyovyote naenda.
Vyovyote. Yaani kwa tucheze, tufurahi, tumfurahi Mungu wetu. Niseme neno moja, nitakuwepo. Kesho nitakuwepo na karibuni sana usiku wa Tenzi za Rohoni. Amina.
Na mimi niseme neno la pili, tutakuwepo. Karibuni.